Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema anataka uongozi wa awamu ya tano uzidi kuweka kipaumbele katika sekta ya sayansi na teknolojia na ubunifu ili kuwezesha taifa kuwa na uchumi wa taifa, uchumi wa kati na kuondokana na hali ya utegemezi. Rais Kikwete amesema nchi yoyote duniani ili iweze kuendelea kwa haraka ni lazima serikali iwekeze zaidi katika tafiti na ubunifu, kwani ndiyo suluhu ya changamoto mbalimbali za ustawi wa jamii. Taarifa kamili na Eprasia Mawala.
Akifungua kongamano la nne la kitaifa la sayansi, teknolojia na ubunifu, Rais Kikwete amesema ili Tanzania ipate maendeleo na kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi wa kati, ni lazima Watanzania na serikali ikubali kuwekeza katika sekta hiyo ya teknolojia na ubunifu.
Kwa kuendeleza sayansi na teknolojia ambayo nimefanya mimi ni uamuzi wa kuongeza pesa kwa ajili ya matumizi ya utafiti. Nilitembelea vituo vya utafiti karibu vingi sana, kama vyote. Kwa sijafika COSTECH, lakini nafika kuja kuwatazama hizo incubator. Nilipotembelea vile vituo vya utafiti, la kwanza niliyojifunza, watafiti wetu hawa wamefanya kazi kubwa sana.
Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema kwa kiwango kikubwa tafiti zimekuwa chanzo cha ongezeko la uwekezaji na kupata majibu matatizo mbalimbali ya jamii.
Miradi iliyotolewa kwa watafiti kwa njia ya kushindaniwa. Pia kuna miradi mitatu iliyotolewa kwa njia ya kamisheni, ambapo utafiti wa kikombe cha babu uliofanywa na Taasisi ya Taifa ya Magonjwa ya Binadamu NEMC uligundua kwamba dawa kikombe cha babu haikuwa tiba sahihi ya magonjwa ya kisukari, ukimwi na msukumo wa damu, lakini pia haikuwa na madhara yoyote kwa watumiaji.